Mambo vipi? Hii ni Mega TV Online, karibu sana. Na moja kati ya habari ambayo niko nayo kwa ajili yako mpendwa mtazamaji wetu ni kutoka kwa Hanstone na ngoma yake ambayo ameitoa jana tarehe 9 mwezi wa 8 2024. Umeona bana, huyu jamaa katoa ngoma ambayo ndani yake na madongo fulani hivi ambayo karusha jiwe gizani pale katika lebo ya au record label nzima ya WCB, ambapo amemlenga zaidi Diamond Platnumz, lakini pia wasanii wa WCB pale Usafini, lakini vile vile mpaka Baba Levo ambaye ni mtangazaji wa Diamond Platnumz pale Wasafi Media. Umeona bana. So hii ngoma ni ngoma ambayo kwanza imeonekana kupokelewa na watu wengi. Hii inamaanisha kwa jinsi ambavyo pale YouTube views wameweza kumiminika na ikapelekea paka ngoma kuingia trending, na mpaka hivi tunavyoongea iko namba 16. Umeona bana, trending Bongo YouTube hapa nchini Tanzania. Umeona bana, hii ngoma mzee mzima Hanstone kaita Washamba tu, yani ngoma inaitwa Washamba tu. Umeona bana. So ukisikiliza na yale maneno ambayo yamo ndani kwenye ngoma unajua kabisa Hanstone kamwambia ukweli nani, sababu hajaficha hata kidogo katika zile baadhi zake. Nitakusomea mstari mmoja baada ya mwingine uliopo kwenye au zilizopo kwenye verse ya kwanza, kwenye chorus pia, lakini verse ya pili mpaka mwishoni kwenye outro ambako mzee baba Hanstone bado ameendelea kurusha madongo. Umeona bana, pale Usafini. Umeona bana, mstari wa kwanza Hanstone amesema kwamba mziki sio magendo, ni halali, biashara ya nini fiche lengo, kufikia malengo, vitimu uchwala sogea, msinitishe tishe. Umeona bana, so hilo hapo ni dongo kubwa tosha sana kwa wale mashabiki wote ambao wanashabikia hizo au hiyo lebo ya WCB. Umeona bana, au watu ambao wanamshabikia Diamond. So akasema kwamba hivyo vitimtimu uchwala sogea, msinitishe. Umeona bana, akaendelea kwa kusema mi sizibiki pengo, hata mchinje kafara mtu mumziki, akufukuzae akuambii toka, najua mi mkubwa. Umeona bana, yani design kama pale ambapo alikuwa Wasafi. Unajua ikumbuke kwamba Hanstone alikuwa kipindi fulani hivi pale Wasafi, na wengi walitegemea kipindi hiki Diamond Platnumz anaenda kumtambulisha Hanstone, umeona bana, lakini haikuwa hivyo. Ikaonekana Hanstone yuko mtaani tena, ametoka pale WCB Usafini, umeona bana, na Diamond akawa amemtambulisha mtu mwingine kabisa ambaye ni DVOICE. So hicho ni kitu ambacho kilimkera maybe Hanstone, na alikuwa na makuzi fulani hivi, alikuwa na mambo fulani hivi ambayo yalikuwa yanamsumbua sana, so imebidi ayatoe kwa kupitia hii ngoma, sababu maybe alikuwa anashindwa, hana pa kusemea au hana wa kumwambia mfano au kumfikishia taarifa pale kwa bwana Chibu Denga, Chibu Day Diamond Platnumz. Umeona bana, akaendelea kwa kusema zile subiri subiri, baadaye siku zinakwenda muda mamae, eti kisa mmepata ndo ni wagandegande kama rubo. Umeona bana, hayo madongo makubwa sana ambayo bwana Hanstone ame ya chapa kuelekeza, yani kama ni mishale imeelekeza moja kwa moja pale WCB Usafini kwa bwana Diamond Platnumz. Umeona bana, sijui Diamond anaisikiliza hii ngoma akiwa wapi. Umeona bana. Kuna hii hapa nyingine, baadhi nyingine au mstari mwingine anakuambia kwamba ukiwa na akili tu ukijiongeza wanakuita Yuda. Yani pale Usafini pale wasanii wote ambao wako lebo au watu wengine ambao wako karibu na Wasafi, Hanstone anakuambia kwamba ukiwa na akili tu ukijiongeza wanakuita Yuda. Umeona bana, yani inakuwa hivyo. Yuda Iskariote najua ni msaliti, alimsaliti Bwana Yesu. Umeona bana, kwa Wakristo nadhani wanaelewa. Akaendelea kwa kusema kwamba ponda mali ponda mali, kufa kwaja, wewe uone ni hatari ya kupita, pesa majumba magari, na tutaiacha dunia. Niwape tu habari, lile sakata la kuzusha mijeuli ya Kaisari mwachie Kaisari. Kuna siku nitawaambia, ila mimi mwenzenu naona kwamba washamba tu. Umeona bana, sijui kama mmeelewa hiyo lyrics au hizo lyrics au hiyo mistari ambayo Hanstone akasema kwamba ponda mali ponda mali, kufa kwaja, we uone ni hatari, pesa majumba magari, tutaiacha dunia. Niwape tu habari lile sakata ya kuzusha mijeuli ya Kaisari mwachie Kaisari. Kuna siku nitawaambia, ila mimi mwenzenu naona washamba tu. Yani kwamba anawaona Diamond na record label yake nzima la watu wake, I mean kwamba yeye kwamba wao ni washamba. Umeona bana, hiyo ilikuwa ni verse ya kwanza. Kwa hapo tunaingia kwenye upande wa chorus au kwenye kitikio ambapo ameendelea tu kwamba washamba tu, amerudia mara nyingi sana kama mara nne fulani hivi, washamba tu, alafu akasema kwa kuwa mgawi riziki mimi nawaona washamba tu. Umeona bana, nimekaa na nyie, nimewajua madhaifu, nyie washamba tu. Umeona bana.
Kwa hiyo ndo hivyo, Hanstone akawa amemaliza chorus yake au kitikio kwa hivyo, umeona bana. So akaingia verse ya pili, umeona bana. Verse ya pili ameanza kwa kusema sasa kipi kiwasikitishacho na imeandikwa mwanaume ale kwa jasho, bora yenu mi sina nyie mnacho, kweli kikulacho kinguoni mwako da. Umeona bana. Lakini vile vile akaendelea kwamba chawa mcheza kamari, pua kama tofali, unalipwa pesa ukaseme uongo kwenye vyombo vya habari, nyie washamba tu waoga, mmeniona mbali. Umeona bana. Kwenye hii lyrics hapa, kwenye mstari ambao anasema kwamba chawa mcheza kamari, pua kama tofali, unalipwa pesa ukaseme uongo kwa vyombo vya habari. Umeona bana, moja kwa moja tunamjua chawa mcheza kamari ni nani, alafu pua kama tofali. Umeona bana, ni Baba Levo kwa ambao walikuwa hawajajua, jamaa ambaye ni msanii lakini vile vile ni mfanyakazi wa Wasafi Media, lakini vile vile saizi pia akafungua kituo chake cha habari YouTube online, lakini vile vile ana hivyo mambo yake anaenda. Jamaa pia kumbuke kazaa na mke wake mtoto mdogo aliye naye amemuita Platinum, yani jina la Diamond Platnumz. So hivyo ni vitu ambavyo huenda Hanstone kaona kwamba da kweli jamaa chawa, lakini ndio iko hivyo kwamba Baba Levo imesemekana kwenye hizo lyrics kwamba alikuwa analipwa pesa ili akaseme uongo kwenye vyombo vya habari, maybe kumuhusu Hanstone au labda na mambo mengine sijui kiundani zaidi. Umeona bana, ila lyrics iko hivyo kwa mimi nilivyoelewa ndio kama nilivyowafafanulia. Umeona bana. Tunaendelea kwa hapa, anasema bora mjomba tembo anajikutaga ila tunaishi tunakula wote majani. Umeona bana. Hapa bora mjomba tembo anajikutaga ila tunaishi tunakula wote mjani au tunakula wote majani. Umeona bana. Mjomba tembo ni nani? Ni tunaelewa kabisa kwamba Harmonize anajiita tembo. Umeona bana kwamba bora hii imekaa kwamba bora Harmonize anajikutaga ila tunaishi tunakula wote majani. Ni kwamba anamuona kabisa kwamba Harmonize hana noma, wana ugomvi wote au hawajapishana kwa kitu chochote, wanakutana maisha mengine yanaendelea hivyo yani. Umeona bana. So mstari ambao unafuata amesema kwamba mwanangu chui tukikutana mawindoni kitoweo ananipatia. Yani kwamba hata mwanangu chui tukikutana mawindoni na kitoweo ananipatia. Umeona bana, hiyo ni lyrics ambayo inafuata kutoka kwenye mstari wa mjomba tembo. Umeona bana, akamwongelea hapo Rayvanny. Chui ni nani kwa sio mjua aliposema kwamba bora mwanangu chui tukikutana mawindoni kitoweo ananipasia. Umeona bana, Chui ni Rayvanny, Vanny Boy, jamaa ambaye pia ametoka WCB Usafini pale na amefungua record label yake ya Next Level Music na yuko na msanii wake mmoja pale Mike Voice kwa wasiojua. Umeona bana. So tukiachana na hiyo hapo, tuingie kwenye mstari mwingine. Mimi nitakudaravulia leo kila kitu kwenye hii ngoma ambayo inaonekana inasikilizwa sana na watu, na ukishuka chini kwenye comment kwenye hii nyimbo ya Hanstone washamba tu, unakuja kuona kwamba watu wengi sana wanamkubali Hanstone the way anavyoimba. Umeona bana. Lyrics so inayofuata, mstari unaofuata anasema kwamba Sam Mwambino, kwani unajikutaga nani ama unajiona Mungu hapa duniani? Umeona bana, hapo ndo kuna nicheki kwanza kidogo, yani hapo ndo kuna utamu fulani hivi, yani kwamba Mwambino ni nani? Kwa wasiojua, najua kuna wengine wanajua kwamba Diamond Platnumz aliweza kipindi fulani hivi kuwa na competition fulani hivi kwa kipindi fulani hivi na Alikiba, umeona bana, ambapo Mwijaku akajaga kalitoa hilo jina nafikiri akawa muita Diamond Platnumz akawa anamuita Mwambino, umeona bana. Alikiba pia sijui alikuwa anaitwaje sikumbuki, ila kipindi hicho hicho nakumbuka Harmonize Harmonenga yeye alikuwa anamuita baba nani Harmonize Kilandage kama hivyo, kama sikosei. So hii lyrics moja kwa moja imeenda kwa Diamond Platnumz kwamba sasa Mwambino, kwani unajikutaga nani ama unajiona Mungu hapa duniani? Umeona bana. Hapo akasema right, ungejua mimi ni jiwe la thamani mchangani, huyo mjusi msingemchukua. Umeona bana, hii pia ni imekaa kitata sana, yani kwamba noma sana, mimi mpaka naona aibu, lakini inabidi tu niseme sababu mimi nakuhabarisha ndo kazi yangu. Umeona bana, Mr. Update. Oh, hii ikasema kwamba right, ungejua mimi ni jiwe la thamani mchangani. Tukiangalia cover ya wimbo hapo kushoto kwenye simu yako ukiangalia, au kama unaangalia kwenye PC yako au kama kwenye kompyuta yako au kwenye TV yako, ukiangalia hapo kushoto ni cover ya Hanstone ambayo inaitwa Washamba tu kama sikosei.
Nyimbo yake cover ndio imeandikwa hivyo. Alafu kuna jiwe ni kama almasi fulani hivi. Almasi na kama inang'aa sana. Alafu pembeni yake huku kuna wanyama ambapo kuna simba, kuna tembo, alafu kuna chui pale, alafu kuna twiga, umeona bana. So yani kama wamekaa wote wanamwangalia, wanaiangalia almasi mbele pale. Yaani hawa hivyo vyumba alivyoviweka au wanyama aliowaweka, ni ukitafasiri kwenye majina ni tunakuja kupata majina ya hawa sasa. Kuna Diamond hapo, kuna Harmonize, kuna Rayvanny, kuna Twiga. Sijui Twiga yeye ni nani. Nafikiri Twiga ni DVOICE sasa, umeona bana. Na hapa mbele yeye amesema kwamba right, ungejua mimi ni jua ya thamani mchangani, hivyo huyo mjusi usingemchukua. Yaani kwamba huyo mjusi tunakuja kutafasiri, umeona kwamba huyo mjusi ni DVOICE, umeona bana, sababu ndo mtu ambaye ameachiwa kwa mara ya mwisho pale, mtu wa mwisho kutambulishwa au msanii wa mwisho kutambulishwa pale kwenye record label ya Wasafi ni DVOICE. So ni hatari sana, umeona bana. So baada ya hapo tena akarudia chorus ambayo amesema tena kwamba nyie washamba tu, kwa kuwa mgawe riziki, mimi naona washamba tu. Alafu akamaliza kwamba nimekaa na nyie nimewajua mazefu yenu washamba tu, umeona bana. So kama hivyo, umeona bana, mbele yake ilipomaliza kuna kibwagizo kama ki intro fulani hivi. No, outro, tunamaanisha outro, nitaka kumaanisha outro. Kasema kwamba eti mpenzi wangu amekuwa shemeji. Yani hapo kamaanisha kwamba mpenzi wake na Hanstone, yani bibi wake tuseme, au mpendo wake tuseme. Kwa hawa watu wengine wanasema kwamba vijana wanasema demu wake Hanstone. Yani inasemekana yeye kwa hiyo lyrics au kwenye mstari alisema kwamba amesema kwamba mpenzi wangu amekuwa shemeji, yani kwamba huenda au maybe bwana Chibu Denga Chibu De alimnyakua, alimchukulia Hanstone mpenzi wake, ndio maana akasema hiyo hapo. Lakini pia lyrics inayofuata akasema kwamba tena na wangu rafiki pia wanashiaga bedi, yani kwamba wanajificha kuonesha wanahisi nitadedi, mimi nawaona washamba tu. Akawa amefunga hivyo, lakini huko mbele akawa anasema washamba tu, washamba tu mpaka hivyo, na nyimbo ikawa imeisha. Nyimbo kiukweli naona imepokelewa vizuri, iko trending namba 16 leo, ambapo jana usiku ilikuwa 38, alipoitoa tu leo imesogea, umeona bana. Siku ya leo sijui kesho itakuwaje. Kama hujaisikiliza unaweza ukaenda ukaisikiliza ngoma ya Hanstone Washamba, ukaweza kusikiliza ni ndani haya maneno. Mimi nimekudadavulia tu, nilikuwa na kusomea mstari mmoja mmoja, au nilikuwa na kudadavulia kwa jinsi ambavyo mimi nimeelewa. Umeona bana. Wewe una comment gani au una maoni gani? Unaweza ukashare na sisi kwenye ukurasa wa comment section hapo, kwamba wewe umeielewa vipi ngoma, na pia kaisikilize ngoma afu pia uje ucomment hapo uniambie kwamba umeelewa vipi. Umeona bana, alichokifanya Hanstone yuko sawa au kama hayuko sawa, unaongea kwa hapo bana. Hakikisha umesubscribe ili kuwa mwanafamilia yetu, yani hakikisha umejiunga na sisi ili uwe unakuwa wa kwanza kabisa kupata video au update zote ambazo tunakuwa tunaziweka. Umeona bana. Mimi naitwa Mr. Updater au msanuaji wa Mega TV Online. Umeona bana, nikutakie siku njema na asante sana. Usisite pia kutufollow kwenye kurasa zetu za kijamii, Twitter, Facebook na TikTok pia. Umeona bana, Instagram Mega TV Online, na comment kinoma noma. Ciao.